E bana, tunashuhudia Simba wanaandika historia nyingine, wanazindua hamasa za kuelekea mchezo tarehe 29 mkabala kabisa na alipolala ama alipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, Ikulu ya Magogoni hapa soko la samaki Feri. Wewe ni shabiki mwanachama mkereketo wa mfia bendera ya Simba, kufungua tu hamasa karibu na Ikulu, unaiona mechi itakavyokuwa tarehe 29 itakuwaje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Simba Sports Club kila siku tunaandaa vitu vipya na kila siku tunajivunjia rekodi wenyewe. Haya ni mambo ya kawaida sana Simba Sports Club. Na nikukumbushe, hii inakuwa ni mara ya kwanza hamasa kuzinduliwa siku 9 kabla ya mechi. Siku zote huwa tulikuwa tunazindua hamasa bado siku 4 mchezo, bado siku 3 mchezo. Lakini hii bado siku 9. Ni kwa sababu gani? Unapojiandaa kupambana na mpinzani mkubwa, yani unaposema neno Al Ahly ni sawa sawa unasema ni goat, sio mbuzi, sio goat ya mbuzi, ni greatest of all time in Africa. Approach yake haiwi sawa unapocheza na timu ya Mashujaa ya kwetu kutoka Kigoma huko. Ni tofauti approach yake. Kwa hiyo unapocheza na Mashujaa kuna approach yake, unapocheza na Al Ahly kuna approach yake. Na approach hii ni hii tunasema ni starter, kwamba tuanze mapema ili tukaipeleke Simba nusu fainali. Inahitajika mambo matatu: ukate tiketi, usikate tiketi tu uje uwanjani, usije uwanjani tu usikae uwanjani kama mbunge wa viti maalum. Unanielewa? Mbunge wa viti maalum waga tu amekaa na kitu cha hisia anazunguka. Njoo tushabikie, njoo tuwape encouragement, hamasa wachezaji wetu ili kuhakikisha na wao wanaingiwa na ile nguvu kwa ajili ya kuona kwamba washabiki wanatupambania na sisi inabidi tutoe machozi, jasho na damu ili tuipeleke Simba katika hatua ambayo inayotakiwa ambayo ni nusu fainali. Imani yangu ni kwamba naiona Simba nusu fainali. Kwa sababu gani? Unapocheza na mpinzani kama Al Ahly, nimechunguza game zake nyingi takriban miaka 3 mfululizo. Mechi zote anazocheza away, mechi ambayo aliocheza away aliyotakata ni mechi moja tu. Nikikuonyesha mfano, Al Ahly alipocheza na Medeama alizuia, alifanya shot on target moja na hiyo on target ndio alifunga, basi mpira wote alizuia, lakini kucheza na klabu kikubwa wanajua jinsi gani ya kuzuia, wakafanya nini? Wakafanikiwa. Alipocheza na Belouizdad the same, mechi nzima akazuia, akafanikiwa kutoa draw. Mechi kidogo aliyofunguka ni hapa Benjamin Mkapa, nani kwa kuwa alicheza na mpinzani ambaye mashindano haya uzoefu mkubwa sana hana, ndio maana unaona na yeye akafunguka. Maana haya mashindano wanasema mbwa mkali kwako. Al Ahly anapocheza away anazuia. Kwa hiyo sasa, na kupitia hivyo tunasema kwenye uzia tunataka tupenyeze rupia. Ina maana tunataka tumalize hii mechi, tunataka tuimalize Benjamin William Mkapa. Kwa nini? Tuje kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, viingilio vimeshatajwa. Wazungu wanasema dance according to the tune. Cheza kulingana na ngoma yako inapopiga, jikune kulingana na mkono unapofikia. Kama una uwezo wa 5,000, kata tiketi ya 5,000. Kama una uwezo wa 10,000, the same. Kama una uwezo wa 20,000, 30, platinum ni wewe, ili mradi wewe tunakuhitaji. Mechi hii ni ya muhimu sana. Utakuwa ni mtu wa ajabu ambaye matawi mbalimbali, wekundu wa Mama Gigisi, Simba burudani, sijui tawi la Igoma, watu Mafinga kutoka sehemu mbalimbali wana kodi magari yao kuja hapa kuipeleka Simba nusu fainali. Alafu wewe upo hapa mjini, alafu hutaki kwenda. Hapana, hiyo utakuwa ni kama unatusaliti. Kwa hiyo nia tunayo, nguvu tunayo na uwezo tunao kuhakikisha hii mechi tunaimaliza hapa Benjamin William Mkapa.
Kingine ambacho tunataka utupe ufafanuzi, jana tulikuwa pale Serena pale, kulikuwa kuna tukio kubwa sana Serena la klabu ya Simba kwenye jambo lao na CRDB Bank, na Ahmed Ally alipata kutuambia kitu, akasema kwamba Simba amecheza robo finali takriban 4 na 4 ya 5. Kwa hiyo form 1 ilikuwa na TP Mazembe, form 2 na Kaizer, form 3 na Orlando, form 4 na Wydad Casablanca. Kwa Simba wamepata division 1.7.
Ndio.
Kwa Simba anakwenda zake advance. Kwa huu ndo mtihani wa advance wa Simba kwenye mpira wa Afrika. Ndio sio?
Ndio, naweza nikasema ndio kwa sababu lugha ina muktadha pana, jinsi ambavyo unavyotaka kuwasilisha ujumbe wako. Pale ndugu yangu Ahmed Ally katumia tunasema fasihi ili kufikisha ujumbe, kuonekana kwamba advance huku ni elimu ya juu. Ina maana hapa robo finali na sisi kwenda nusu finali, ndio hatujawahi kwenda nusu finali katika mashindano haya. Hii itakuwa ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana akasema ni hivyo. Kwa hiyo mimi pia namsupport. Lakini pia lingine nilikuwa nataka kusahau, Mheshimiwa mwenye dhamana Damas Ndumbaro,
Amuachi
hili hapa naomba tuwe tunalizungumzia mara kwa mara, kwa sababu tunapolikalia kimya hii tabia itaota mizizi. Ikishaota mizizi, sisi wenyewe kwa wenyewe ambao watoto wa baba mmoja tutaonekana hatufai katika ardhi yetu ya nyumbani. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Dini yangu, maandiko yangu, mafundisho yangu yananiambia hivi: atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Maana yake mtii Mwenyezi Mungu na tii mitume wake na wale wote wenye mamlaka juu yenu. Damas Ndumbaro ni mtu mwenye mamlaka juu yetu. Mtu mwenye mamlaka ameshatoa mwongozo. Tabia ya kupokea wageni, ambapo wao wageni wakiwa wanakuja kucheza na timu zetu hapa za nyumbani, ife na ikome. Lakini sisi hiyo tuliona ni jiwe la gizani. Lakini mtu ambaye alikuwa analengwa si Simba Sports Club, lakini pia humo humo kuna ujumbe wetu Simba, yani ujumbe ambao tuliokuwa tunafikishiwa sisi, tusiige mambo ya hovyo ambao waliofanya watani. Ni kitu ambacho ni cha hovyo mno. Kwa hiyo utaona kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, a lot of money anatoa kwa ajili ya michezo, a lot of money anamwaga kwa ajili ya vilabu vyetu visonge mbele. Lakini inaumiza pale mkuu wa nchi anatoa pesa kwa ajili ya timu zetu, yani iwe driving force. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ujumbe umefika, naomba mambo haya yasitokee. Ningependa sana kwa sababu nikiona Mheshimiwa Rais anapotoa pesa nyingi kwa ajili ya hamasa, motisha, goli la mama, alafu sisi wenyewe kwa wenyewe tunakuwa tunasigana, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo niseme kwamba wewe kama ukiona nataka kwenda kuangalia mechi tarehe 29, nenda kaangalie, ila behave kikubwa. Kama ukiwa ni mdau wa soka unataka kwenda kuangalia mechi tarehe 30, nenda kaangalie, ila behave kikubwa. Japo kuchekea moyoni inaruhusiwa. Inaruhusiwa kuchekea moyoni. Yaani unachekea moyoni kama inaruhusiwa hata kwa
na hata kulia moyoni naruhusiwa. Ukiuma unaumia, ikikuparai unafurahia.
yes, of course. Kwa hiyo nilikuwa nataka hapo tupaweke sawa.
Kramu ameonekana, Kramu anaonekana Zanzibar kwenye jezi anafanya mazoezi nini, na watu wanasema inawezekana chuma tarehe 29 ikadumbukia vile vile kunyasi.
Yes. Yeah. Ni moja kati ya usajili ambao uliosajiliwa ambao nikaona kwamba hawa watafanya vizuri mno, lakini haijawa riski, hajawa fiti. Lakini sasa hivi, jana nilikuwa nafuatilia na nikawa naongea na viongozi wangu, wakawa nasema kocha ikimpendeza, maana kuna haya mambo tusiingilie sana mambo ya kocha. Kocha ikimpendeza, akiona huyu anafaa, I say ni moja kati ya mchezaji ambaye mimi namhusudu vibaya mno, ambaye tunahitaji naye huduma yake, kwa sababu unajua sasa hivi analipwa mshahara, na katika kulipa mshahara haihudumii timu. Ina maana hapo ni Simba inapata hasara, ina maana inapata hasara, hatuoni huduma yake, unaona. Kwa hiyo tungependa zaidi kumuona amepona haraka, na nilimuona mazoezini, bila shaka atakuwa sana amesharikapa vizuri, ili tuhitaji huduma yake kwa ajili ya kumaliza mechi ya National Al Ahly. Manake hii mechi bwana, hii mechi tafadhalini, tafadhalini jamani, ndugu wapenzi wanachama, kateni tiketi kwa wingi, tuje uwanjani kwa wingi, futuru nyumbani au futuru pale pale Benjamin Mkapa, ili mradi hii mechi tuimalize mapema. Ndio maana hamasa tumezianza mapema. Hii mechi kumaliza ni hapa, maana haya mashindano mbwa mkali kwako. Au Al Ahly anapokuwa nyumbani anakuwa ni mtu mmoja mbaya sana. Kwa hiyo Tumalize jambo letu huku ili kule twende na plan B, tujue jinsi gani, je, tunashikilia bomba au tunafanyeje? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naiona Simba nusu finali bila shaka.
Sawa, mzee wa Saruti, Benchikha amewafunga Al Ahly mara mbili kwenye fainali za Super Cup. Ni mechi za maamuzi, tofauti na watu ambao wanazungumza.
Of course. Yes.
Unaondoka na hiyo kama advantage wana Simba kwa kujipanga kumtumia zaidi kwenye mchezo wa tarehe 29.
Of course hili nilikuwa sitaki kusema, ila sasa naomba niwamwagie siri. Benchikha hapa aliondoka. Unajua alikuwa ameondoka ameenda wapi?
Tuliambiwa kwao kwenye fresh course.
Mliambiwa ameenda kufanya nini? Kufanya kozi.
Fresh course.
Sasa nawatoboleeni siri ambayo mimi sikutaka niwaambie, lakini nawaambia. Kuna roadmap, kuna ramani, kwa sababu huyu Benchikha si unajua Al Ahly ndio anawaweza. Kuna ramani, kuna daftari la ramani alilisahau kule. Akasema jamani, hapo nakuibia siri, na waibieni siri hiyo. Na wapeni, naombeni siku takriban 8. Kuna ramani ya vita, kuna daftari langu nimelisahau. Kwa hiyo naombeni niende nikachukue lile daftari. Kwa hiyo tukaambiwa ameenda wapi? Kwa hiyo sisi ambao tunajua vitu vya ndani, ndio maana nakwambia nawaibieni siri. Kwa hiyo alivyorudi tu, lile daftari analo. Na we mchunguzi akiwa anatembea kuna daftari fulani analo ameliweka hapa. Yani akitaka kufuturu ameliweka hapa. Akitaka sijui kuna nini ameliweka hapa. Yani hataki hata aliweke chini. Yani akiliweka chini anaonekana kuna mtu yawezekana akakaja akachukua hata kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ndio maana haliweki chini mpaka mechi ya Al Ahly ikamilike. Ile ndiyo lina mambo yote. Kwa hiyo ile ilikuwa ni Operation Al Ahly, ndio maana akaenda kule.
Asante.
Asante sana ndugu yangu.